Kabla ya kuwa Zuwena, kuna na sehemu umetoka, tunataka kujua ngoma gani ambayo ushawahi kufanya na msanii alafu ikakupa pesa nyingi ukiachana na hii ya Diamond Platnumz.
Ya, mimi nimefanya video kama si chini ya 5, video 5. Lakini sijailipwa kama ya sijailipwa.
Wow, seriously?
Yaani kama kulipwa ile pesa kasa kwa hii ni hela, hata ukanunua kitu fulani ukaweka kaa kumbukumbu kwangu. No. Sikumbuki, hamna, sijailipwa hivyo.
Kwa ukiachana na Diamond, ina maana hizo ambazo umefanya huko nyuma zote hujakulipwa.
No, sijui kama unajua mambo yanakuwa ni mengi hata kama kufanya mambo ya video eh. Kuna watu wengi wako nyuma yako, mpaka unafika pale kuna watu wamekupeleka. Lakini no, mimi sijailipwa kama nilivyolipwa kwa Diamond.
Kwa kifupi hizo labda zilikuwa zinazunguka kwenye mikono mingine, lakini wewe hazijakufikia.
No, siwezi kusema hivyo, ila tu kiufupi sijailipwa kama nilivyolipwa na Diamond.
No.
No.
Okay, lakini pia karakta yako hii ya Zuwena ni karakta ambayo ina mambo mengi sana, uvutaji wa sigara, pombe, kwenye maisha ya kawaida vipi? Ni kweli unavuta, unakunywa?
No, mimi sivuti sigara na wala pombe situmii, ila ile kwangu unajua kuna sometime labda unafanya video uasilia fulani, so hata pale na shoot mimi hazikuwa pombe. Labda tu watu wajue mimi si maana situmii pombe, nikitumia pombe pale pale ningekuwa nimelewa ni kazi singefanyika kazi, ila mimi situmii sigara na sitaki kutumia hicho kitu.
Okay.
Yeah, so na sometimes watu wanajua kama vile ulikuwa kwenye video vile, labda naona mtu kweli atakuwa ni mcharuko fulani hivi, labda anavuta sigara na kunywa mapombe, ila mimi hivyo vitu situmii. So hata mtaani inakuwa ni shida pia kwangu. Naweza nikapita sehemu labda watu wanakaa hapo wanakunywa ile Zuwena, si njoo, njoo unywe bia, si ufanye nini? Sasa ile inakuwa mimi kwangu ni ngumu. Mtu nikimwambia mimi sinywi, mtu anaona kama namdharau, labda nametia ustara, nametia ujeuri. Niambia kaka, mimi sinywi, asante, nashukuru. Hamna bwana, kaa kidogo unywe. Hebu tuseme bwana, mimi bana haraka nasema hamna, basi beba. Sasa vile vitu vinakuwa sometimes inakuwa ni vigumu na nisumbua, vinaleta shida. Ila kwa kuwa ishatokea vile, watu tuendelee kuni, mimi situmii pombe. Kwa hiyo wanaongea vitu vingi, labda nachukua bado tu mtu ni mtu fulani, labda atakuwa ni malaya sijui nini. No, mimi ni msanii. Na cheza part yote naweza nikacheza, nikaplay vizuri kwa ajili ya kuelimisha watu wengine we mambo kama yale mabaya wa uchafu kama ule pale wasifanye. Maana mtu msanii ni kioo cha jamii. Ukifanya vitu vibaya, labda nikiwa nje ya kamera nafanya kitu kibaya, labda sawa nitafanya kitu kibaya, lakini niko ndani ya kamera. So ile inakuwa tunaelimisha watu wengine.
Okay.
Yeah.
Karakta yako pia ina mambo mengi sana. Vipi mtaani pale wanapokuchukulia? Ujue kuna baadhi ya wasanii bwana wamefanya vitu, kwa mfano kuna ambao wamefanya wachawi sana. Kwa hiyo pale mtaani wanaonekana wachawi. Vipi mtaani kwako inaonekanaje kutokana na karakta yako ya uhuni nini, watu wanakuchukuliaje?
So kwanza kabla hapo nyuma wanasemaga before. Mimi wananijua kama ni mtu fulani ambaye mstaarabu, ni mtu ambaye mcha Mungu. Kwa sababu wananijua hivyo wengi pale mtaani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo mtaani kwangu wananijua mimi ni nani. Tabia hizo wanajua kabisa sina. Huyu tu ninafanya sanaa. Yaani nashukuru Mungu kwa hicho kitu. Wananifahamu nafanya kitu gani. Kwa hiyo mtaani kwangu watu ambao wananielewa hawajachukua kitu cha tofauti kwangu. Yes.
Okay. Kutokana na vitu ambavyo umevifanya, labda Diamond kukupa nafasi, kuna madili gani mengine ambayo umeyapata kutokana na hichi ambacho kimetokea kwa Diamond?
Ya, zipo kazi zingine ambao zinakuja ambao tutafanya nao ni video pia pamoja na movie, tamthilia. Ya ambao nishashuti, baadhi nishashuti. Itakuwa naruka Azam ni tamthilia na sio mmoja, mbili. Kwa hiyo soon tu kazi wataziona tunapokuwa wazima, tuombe tu. Kikubwa ni uzima, ila kazi zipo nyingi, video zipo kama kwa haraka haraka zipo kama 4 hivi.
No.
Yeah.
Nimesikia hapa umeongea neno la Kiingereza kabla au before. Vipi lugha inapanda?
Lugha ipande wapi bwana, unavyovikutia umo umo. Mimi nisomaga sana hapo zamani. Yeah, so Kiingereza mtu akiongea akamsikia, namsikia, so hata bado nasoma, niko shule. Ila sio kama kivile, yani kujikuta ndio yani sio kihivi yani.
Basi mwambie Diamond nakupenda sana, nitakuja kukuona.
Yeah. Kwa Kiswahili au Kiingereza?
Kwa Kiingereza sasa mwambie Diamond nakupenda sana, nitakuja kukuona.
Nitakuja kukuona hapo.
Haya.
Hapo sasa. Okay. Niseme hilo neno?
Diamond Platnumz nakupenda, nitakuja kukuona.
Au acha tu. Mwambie tu mimi nitakuja kukuona, nakupenda, hivyo.
Diamond, I love so much, so I coming kukuona.
Yeah. Yes.
Nitakuja kukuona.
So
So what? Kwa hiyo Kiingereza hicho.
kuona ndio Kiingereza hicho. La, umetisha sana.
Yeah, Kiingereza.
Kwa hiyo mara moja moja nini unazichapa hizo?
Mara moja moja tunaingia, nashangaa kama anakuja kama Kiingereza kama Roho Mtakatifu, unajua Roho akishuka.
Yeah.
Ah, unaongea vizuri Kiingereza.
Nice, fresh sana. Bwana mtazamaji wa Manara TV, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. So mpaka hapa tumefika mwisho. Tuendelee kuifuatilia Manara TV kwa ajili ya mazuri zaidi. Mimi naitwa Janjiz, nyuma kamera pale ni Director Mlindwa. See you until next time.